Hakika Ukraine kunaonekana kuna tatizo kati ya Ukraine na Urusi na mambo mengi yanaendelea kutokea na milipuko kadha imeonekana na watu wakishuhudia kwa kina, huku watu wengine wakitamani kuikimbia nchi. Sasa Rais wa Marekani Joe Biden amesema wanajeshi wa Marekani ambao wamepelekwa Ulaya hawatoingia Ukraine kupigana katika vita iliyoanzishwa na Urusi. Na nukuu, niseme wazi, hizi ni hatua za ulinzi kabisa kwa upande wetu. Hatuna nia ya kupigana na Urusi. Mwanzoni mwa mwezi huu Rais Biden aliiambia NBC News kwamba hatozingatia hali yoyote ambaye ni pamoja na kutuma wanajeshi wa Marekani kuwahamisha Wamarekani ambao wapo nchini Ukraine. Hakuna hiyo, itakuwa vita ya dunia wakati wa Marekani na Urusi wakianza kupigana risasi. Kwa hiyo yeye anachoamini kwamba hakuna mtu atayeingilia vita hii. Kwa hiyo kikubwa watu waendelee kusubiri na kuona ni kwa namna gani vita hii wanaimaliza wenyewe wakubwa. Hapa nikizungumza Urusi na Ukraine ambao wameianzisha hii vita rasmi. Lakini Marekani, Joe Biden kupitia rais wa Joe Biden amesema kwamba hana chochote ambacho anaweza kukifanya kwa sasa hivi, wala kuingilia vita au kupeleka majeshi ili mradi watoe Marekani wa Marekani ambao wanakaa pale Ukraine. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikwambie tu chao chao, till you next time. Tutaonana hapa na tutachill pamoja.